Karibu mtazamaji wa Mpira Kwanza, mimi ni Messi Asi, na zikiwa zimesalia siku mbili kabla ya kufungwa kwa dirisha dogo la usajili kwa wanajangwani, mambo ni bulbul, tunaweza sema hivyo. Wadau wanadai Yanga wanachokifanya sasa ni kama sifa, kwani namna wanavyosuka kikosi chao basi wapinzani wao wajipange mapema. Unaambiwa mara baada ya kumshusha kocha mpya kutoka Ubelgiji akiwa na rekodi za kibabe, sasa Yanga wanapeleka mshtuko Msimbazi wakiwa na hatua ya mwisho ya kumshusha kiungo aliyewapa heshima wekundu hao. Yanga wakati wowote kuanzia leo watamshusha nchini kiungo mkabaji Mghana James Kotei, raia wa Ghana, ambaye kuacha kwake Msimbazi kulizua gumzo kwa mashabiki wa klabu hiyo wanaoendelea kumuota kwa kazi nzuri aliyoifanya misimu aliyocheza na timu yao. Taarifa ambazo Mpira Kwanza imepenyezewa ni kwamba kigogo anayesajilia Yanga bilionea Karimu Ahmad na msaidizi wake Mhandisi Hersi Said ndiye aliyekamilisha dili hilo muhimu katika kikosi hicho cha Jangwani. Kumbuka Harris ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya mashindano ya klabu hiyo alikuwa Afrika ya Kusini kukamilisha mazungumzo na kocha wao mpya. Na baada ya kila kitu kumalizika kwa kocha huyo, haraka usajili ukaanza. Dili la Kotei lilitua mezani kwa kocha ambaye alimpitisha kiungo huyo na haraka Harris akatua katika klabu ya Kaizer Chiefs anayocheza kiungo huyo kukamilisha dili hilo. Msimu huu mambo si mabaya kwa timu ya wananchi. Kila laheri Dar es Salaam Young Africans. Mtazamaji, ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe chini ya video hii kwa kubonyeza alama nyekundu ya subscribe ikifuatiwa na alama ya kengele itakayojitokeza. Utakuwa umetisha sana na tayari utakuwa mwanafamilia wa Mpira Kwanza. Lakini waweza kutazama video zetu nyingine kwenye playlist. Pia waweza kulike na kucomment hapo chini. Asante na karibu sana.